Bwana, on to the next one, tuko na Sholo Mwamba. Leo tuko na watu wa Singeli leo.
Mhm.
Tuko na Sholo Mwamba, Sholo the Rock au sio bwana?
Mhm.
Na recently amechia ngoma yake Katuona, Mungu ametuona, ngoma kali sana.
Mm.
Ukijaribu kusikiliza sound ya ile Singeli iko tofauti kidogo. Yani sio Singeli per se, yani kuna namna kidogo ni Singeli lakini ina ladha fulani hivi tofauti tofauti.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Ngoma amefanya Mesen ni ngoma moja kali sana. So tuko naye hapa anatuelezea kuhusiana na utofauti wake, ujio wake mpya huo ambao amekuja nao kupitia ngoma yake hiyo ya Katuona na nini ambacho kinaendelea sasa kwenye project zake, yani kuhusiana na ujio wake kwa ujumla.
Mm. Mhm. Okay.
Yo.
Kwanza mimi ndo icon wa Singeli, au sio bwana? Mimi ndo mwenye mziki wangu. Kwa hiyo kama mimi ndo mwenye mziki wangu lazima nihakikishe kwamba naonyesha jinsi gani nauweza kuupiga danadana, kuuchezea, au sio bwana? Lakini nishukuru kampani yangu ambayo siku zote nakuwepo nayo, au sio bwana? Umeona bwana, hata hii kazi yenyewe hao ndio wamepambana sana, au sio bwana, kuangalia ni jinsi gani kwamba kipindi hichi cha mwezi wa 12 inatoka, au sio bwana? Lakini unajua tangia nitoke zangu Ulaya mpaka sasa hivi, unajua hata ukiangalia hata katika bio yangu ya Instagram, au sio bwana, umeona show sio nyingi, na sio kama sifanyi show, au sio bwana, ila naangalia show gani ya kuposti, zingine sio za kuposti, au sio bwana? Sio kila show naenda tu kwenye mazingira mengine, sometimes unavile na mwenyewe unajua mimi kazi zangu nyingi sana za serikali, au sio bwana? Hivyo kwa maana hiyo huyu ni Sholo Mwamba mwingine kabisa, au sio? Na ndio maana hata hii project ambayo imetoka ya Katuona watu wametumia akili kubwa sana, au sio bwana? Kwa hiyo tumeonyesha ukubwa ukubwa kweli kweli. Mimi ni mkubwa kwenye muziki wa Singeli, kwa hiyo lazima niwe tofautisha na wasanii wengine, umeona bwana? Kwa maana hiyo bado naendelea kufanya vizuri na nitaendelea kufanya vizuri, umeona bwana. Hata video zangu ni video kali, au sio bwana, ambayo hata mwanzo mimi niliweza kuwa inspire wasanii wote wa Singeli walikuwa na shoot tu video chafu chafu tu, umeona bwana. Lakini mimi ukiangalia mwanzo wa video zangu mpaka leo ni video kali, au sio bwana, nafanya project nzuri ya uhakika. Kwa maana hiyo ninapokuja kusema ni msanii bora, au sio bwana, ujue mimi ni msanii bora kweli, sio msanii tu hapa Mpalila hivi na vile kuongea, umeona bwana. Na hii sasa tangia sasa tunaweza kusema hii tunafunga mwaka, lakini wajue kabisa 2024 yani ni jiwe juu ya jiwe, umeona bwana. Hii Katuona, yani tunaambia kabisa kwamba Mwenyezi Mungu sasa ameshatuona. Si niwaambiaje yani, umeona hii wasanii wa Singeli yani niwaambie tu wajipange wakae vizuri, au sio bwana? Umeona kwamba mimi ndo baba yao, au sio? Huu mziki ni wa kwangu, kwa hiyo na uwezo wa kufanya vyovyote vile, na ndio maana nikaona subiri waonyeshe jinsi ya kuuchezea huu mziki. Hata ukisikiza beat jinsi ilivyotengenezwa, mashairi na kila kitu ni tofauti, yani wewe mwenyewe unajua mpaka kuna watu wengine wanasema hey, baba unakwenda kama Mnigeria.
Ndugu yangu Sholo Mwamba, sio kwa kujinadi huko.
Mhm.
Sasa bwana, baada ya Sholo Mwamba kujinadi kwamba yeye ndo king of Singeli, anafanya vizuri kwenye Singeli, anachia Singeli ambazo zina quality nzuri, sound ya kitofauti, video kali na vitu vingine kama hivyo, kama ambavyo umemsikia hapo bwana. Tukamuuliza kuhusiana na ngoma ya Dulla Makabila, nije au nisije.
Ah, jamani nije ama sije, jamani nije oh ama sije.
Mhm.
Idea ambayo ni kali pia, yeye anazungumziaje?
Okay.
Kuna namna pengine Dulla Makabila anaweza akawa anazidi level zake au yeye anaona.
Jamani.
Ni msanii mzuri, au sio bwana, anafanya karia yake kwa upande wake, au sio bwana. Lakini unajua hata sasa hivi mimi nipo na DJ Tito hapo, au sio bwana? Nipo na producer wangu Pota. Pota njoo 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 njoo, kaa huko. Kaa upande wa huko, au sio bwana? Huyu ni producer wangu, hata hiyo Katuona yenyewe yeye ndo ameanza kutengeneza beat, au sio bwana? Ushanielewa bwana, kuturekodia. Kuna DJ Tito, DJ Tito anatengeneza beat. Tunakuja kwa Pota, au sio bwana? Ushanielewa, Pota anaingiza beat ile, au sio bwana, kwenye mtambo wa kurekodi, au sio bwana? Ushanielewa? Ehe. Sasa sisi tukisema tu tumalize tu final yetu pale pale, unajua yani kwa shughuli imeshaisha pale pale, au sio bwana? Lakini tunajaribu kutengeneza testa nzuri, na ndio maana unaona tunapotoka kwa Pota tunaenda tena kwa Mensen, au sio bwana? Bwana Mensen tumekuja na mziki wetu, tunajua inakuwaje kama mabezi alikuwa analia ovyo, au sio bwana? Kama huku si kuna kitu kimekaa vibaya, kwa hiyo Mensen anaenda na kifanyia mixing nzuri na kubwa, au sio bwana, ambayo yani tayari tumetengeneza. Yani unajua sasa akili ya huyu, akili yangu, akili ya Tito, tena tukaongeze na akili ya Mensen, bado tena tuongeze tena na viongozi wetu ambao wanatusimamia mziki, inakuwaje? Unajua ni timu ya watu wengi. Kwa hiyo tukihakikisha tumetoa kitu chetu, tunatoa kitu chetu kizuri na chenye ubora zaidi zaidi na zaidi, umeona bwana. Kwa hiyo hata ukiangalia Hiyo audio ambayo unasema ya huyo msanii, au sio bwana, ni bado yupo kwenye mlolongo wake ule ule, hajabadilika, au sio bwana?
Hajabadilika.
Ujue ndio maana nakwambia mimi ni mfalme wa muziki, au sio? Mimi ni bora kaka, au sio bwana? Mchaga eh? Wewe mwenyewe unajua Mchaga.
Nakubali bwana. The Rock Foundation nimeiona hapa kwenye t-shirt zenu. Ni nini? Inadili na nini?
Kikubwa zaidi ni kuendelea kuwa tofauti na wasanii wengine wa Singeli, au sio bwana? Unajua mimi ni mkubwa sana kama nilivyokuambia mwanzo kwenye muziki, au sio? Na ikitegemea tayari mwanzo nilishaanza na Sholo The Rock Company, au sio bwana, ambapo hata huko nyuma uliona ni kitu ambacho kinasimamia masuala ya muziki. Mwaka jana niliweza kwenda katika kituo cha watoto yatima, umeona bwana, tukatoa sadaka na tukala nao, umeona, lakini tukaona kumbe hichi kitu kinaweza kuwa na mwendelezo wake. Umeona bwana, kwa maana sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho za kumalizia usajili wa foundation yetu, lakini hii ni kama kuitambulisha kwa watu ili watu wawe tayari attention kwa hichi kitu ambacho kinataka tukifanye. Umeona bwana, kwa hiyo hata wimbo wetu siku ya kwanza tumeenda kuutambulisha pale Mwananyamala, tulichojaliwa kukitoa na tukakitoa. Naamini kwao ilikuwa ni furaha kubwa sana, kwa sababu tangia naondoka pale mpaka sasa hivi wengine wamekuwa marafiki zangu, mpaka najiuliza, kipofu huyo anaonaje kunipigia simu? Umeona bwana. Kwa hiyo ni kusema kweli Mwenyezi Mungu katuona, na ndio maana tukaona sasa lazima tuwe na foundation yetu. Umeona bwana, kwa maana hiyo Mungu akijalia tutakuja siku tutaizindua rasmi, kwa sababu vibali na kila kitu vitakuwa tayari vimeshaweka sawa, lakini tuna hiyo tayari tushaitambulisha na kauli mbiu yetu nakwambia tuwainue kwa pamoja. Umeona bwana, kwa maana hiyo mimi ni mkubwa Sholo Mwamba, au sio? Na kama ninavyosema mimi ni icon wa muziki wa Singeli, lazima sasa nibebe ile uhalisia wote wa huu muziki, umeona bwana, ili hata jamii na watu ambao wanatusupport wa serikali watu waamini kwa ujumla.
Lakini pia bwana tukapiga story na DJ wake DJ Tito, lakini pia ni producer wake. Tukawa tunazungumzia kuhusiana na sound za Singeli, utofauti ambao wa sound za Singeli ambazo wanazitengeneza wao na Sholo Mwamba, lakini na Singeli nyingine ambazo wanakuwa wanatengeneza wasanii wengine.
Mm. Mm.
Wanasema wasanii wa Singeli wengi wanatengeneza beat na sound ambazo zina mabati mengi sana, makelele.
Mm.
Kuna wakati wengine kuna viongozi, kuna watu wazima wanataka kusikiza muziki wa Singeli, lakini wanaposikia mabati mengi, makelele mengi inakuwa inaboa.
Mhm. Mhm.
So DJ Tito, lakini pia ni producer Sholo Mwamba yuko hapa anazungumzia kuhusiana na swala zima la ubora wa sounds kwenye muziki wa Singeli.
Kwani Mchaga wewe ukisikia ile nije nisije
Ah, jamani nije.
ya Dula, au sio? Na ukisikia shemeji
Shemeji ya kwa kikutunuku usiogope luka naye.
ya Bwax na Mbosso, kwani pale kuna kitu gani cha tofauti unakiona ambacho sound unaoisikia tofauti na ukisikiliza ya Katuona ya Bwana Sholo? Kuna sehemu tu katika hizo nyimbo tatu kuna kitu utakisikia tu cha utofauti,
Kwa sound the way ambavyo sound ipo ya wimbo wa Sholo Mwamba tofauti na zile pale.
au sio? Kwa maana hiyo ukichukua DJ Tito anavokaa kupiga kwenye show vile vidude kacha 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 kacha, na ukichukua nyimbo ambayo ameimba Dula, ameimba Bwax, kuna utofauti. Kwa zile flavor sisi tunawapa kwenye show live. Tukija katika swala la kazi, tunataka hata Rais Samia akikaa pale anasikiliza nyimbo. Sasa ngoja nisikilize nyimbo, asiumie masikio. Kuchi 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 kuchi. Anaona mbona kelele? Asikie kitu kimenyooka. Sisi sasa hivi tupo karibu na viongozi wengi wanatufuatilia, kwa maana hiyo Sholo Mwamba kaachia nyimbo anataka kusikiliza. Sasa akishasikia tu cha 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 mabati yale, anaona haiwezekani. Kwenye mikutano atupigie makelele mabati, huku tena wanatupa nyimbo tusikilize mabati. Wasanii wa Singeli tuandae project vizuri, tuwaone maproducer wakubwa wapo wengi. Rekodi mziki wako, mpelekee producer atulize akili zake, atengeneze mziki kama anamtengenezea labda Diamond. Unajua watu wanasikiliza na hichi kitu akimuumizi mtu kichwa. Umeona, sisi ma DJ tunapiga, namaliza nampa Pota, Pota anafanya utundu wake, tunamaliza tunatukisikiliza na Tito, mbona bado tunakusikia au mkelele nyingi, ngoja tuende kwa Mesen. Mesen anaweka vitu sawa, vinanyooka, mziki unakuwa mzuri. Hatuwapondi kwamba nyimbo mbaya, nyimbo zenu nzuri, mziki wenu mzuri, lakini tunabakia kwenye mziki ule ule, inabidi tubadilike, tufike.
Abadiliki.
Yaani asikie Davido, asikie Wizkid, asikie bwana nataka nifanye hii. Si sound nzuri anaisikia, lakini akisikia makelele anaona hawa vipi wamechukua makopo nilokuwa wanapiga piga. Lazima tubadilike.
Nakubali.
Umeona?
Yaani kikubwa ni ubunifu, kwa sababu singeli wengi wanafanya, umeona, lakini ubunifu unakuwa ni mdogo sana. Ushaona, kwa sababu mtu ashakalili kwamba kila singeli hapa ili mradi ikamilike kwa singeli, kashakamata taarabu lake, kakamata sijui na nini, kwa unakuwa hakuna nini, hakuna ubunifu.
Lakini pia bwana, tukazungumzia kuhusiana na issue ya Diamond kumsapoti Sholo Mwamba baada ya kuposti ujio wa ngoma yake mpya ya Katuona kwenye Insta story yake. Umeelewa? Diamond aliposti kwenye Insta story yake kumsapoti bwana, tumsapotini mtoto wa Tandale mwenzetu huyu anafanya poa nini na vitu vingine kama hivyo. So Sholo the Rock nazungumzia pia kuhusiana na hilo.
Simba ni omboi wangu kabisa, unajua eh? Yaani ile tukisema Tandale, unajua kama yeye anavyosema from boy Tandale, unajua sasa, au sio eh? Kwa mimi another boy from boy Tandale, au sio bwana? Umeona bwana yani ni hivyo jinsi ilivyokuwepo. Kwa maana hiyo, yani ni omboi wangu kabisa ambaye hata yeye mwenyewe kipindi si unajua zile anapambana, au sio bwana? Nimeweza kuona baadhi ya vitu ambavyo si unajua zile anapambana navyo, au sio bwana? Hivyo kama kuna watu hata wengine walikuwa labda sometimes wanambeza hivi na vile na kila kitu, lakini tumeweza kuona, yani kama mimi nimeweza kuona zile baadhi, unajua sometimes hata mimi mwenyewe mtaani naweza nikapita, si unajua zile hamna kitu, si unajua hivi na vile, si unajua huyu hawezi kwenda, huyu bwana hawezi kwenda, umeona bwana. Lakini hivyo ni vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nimeviona kwake. Leo hii si unajua zile usi amekuwa ni mtu mkubwa sana na ameweza kuiaminisha Tandale kuwa sehemu tofauti. Kwa hata mimi jinsi ninavyokwenda na kwenda nyayo zile zile, au sio bwana? Watu wengi wanatamani kuona mimi nikiwa ile bumper to bumper na Simba, au sio bwana? Lakini hata yeye mwenyewe ni kitu ambacho anajivunia kwake kuniona mimi jinsi ninavyopiga hatua zangu, au sio bwana, ninavyokwenda, ninavyopambana. Kwanza Nasibu apendagi mtu ile si yani lelelele mama, unajua yeye mwenyewe mtu wa kazi ujue, au sio? Ndio maana hata ukiangalia matamasha leo anapiga tamasha hapa, kesho anaenda kupiga tamasha hapa, kwa siku anaweza kupiga show hata tatu. Kwa hiyo mwenyewe ujue ni mtu ambaye anapenda yeye ni kitu chake, au sio bwana? Kwa hiyo na mimi naye napenda kitu changu, na ndio maana yeye mwenyewe anafurahia jinsi hatua zangu ninazopiga. Lakini wengi wanategemea kuona ile jinsi nani, au labda nimechati naye si hivi na vile, yani hivi yani kuonyesha kila kitu ambacho kilichokuwepo, lakini mimi nachati za nyingi sana. Na sio hapo tu, unajua zile bwana, one time tunakutana, lakini sio kama ndio tunakutana, sisi tunakutana kwenye mazingira ya kazi, au sio bwana? Sio kwenye kazi kupigiana mapicha nini, kila mtu kuonyesha. Unajua bwana, time ikifika wataona kila kitu ambacho unajua zile ni kitu, hiyo kitu kizuri, ni surprise, ni kitu kizuri. Umeona kama hichi imekuwa kwako ni surprise, ni kitu kizuri, au sio bwana? Kwa hiyo ni surprise, ni kitu kizuri kuliko kitu ambacho kinafanyika kila mtu anakiona ni hivi na vile. Umeona?
Bana, 255 mimi nimemaliza Kaila Medi, so M2 connect kwa mbele mbele, what's going on?